Mioyo yenu imetiwa giza, mumepumbazika, mumekufa na kuoza na kuharibika. Ndiyo maana mumejawa na hofu ya mauti, munawaza kuombea uzima tu. Uzima, uzima uko wapi kama roho yote imekufa? Roho imekufa, halafu eti mnataka uzima wa nchi. Matokeo ya dhambi, yani matokeo ya dhambi ndio mnayaombea. Yani watu wamekufa rohoni, ni maiti. Mungu kila anapochungulia duniani anaona maiti, maiti zinazonuka. Halafu wachungaji muko kwenye taabu ya maombi na maombezi, tunaombea ugonjwa upone. Tokeni mapepo majini kabisa. Hivi mnajua kuwa Mungu analia? Hivi mnajua kuwa Yesu analia machozi mengi kwa ajili yenu? Mnahangaika na mapepo na majini, mnahangaika na magonjwa yaliyosababishwa na dhambi. Yaani badala ya kushughulikia chanzo cha magonjwa, mnashughulikia magonjwa yanayoonekana kwa kuwa mmeyaona, ili mjipatie fahari, ili mjipatie fedha, ili mjipatie mali. Wale watakayejizidi pamoja nasi ni wale watakayelisikia neno litokalo kinywani mwa mfalme Tengwa tu peke yao. Hao ndiye watakayeokolewa pamoja nasi. Kwani wakati wa Nuhu unasema nini wewe? Eti tunaokolewa kwa neema. Paulo akasema nini? Je, tutende dhambi ili neema iongezeke? La hasha! Unaniambia nini wewe? Hivi Mungu avumilie ushoga na ulawiti na usagaji kwenye dunia? Eti wako wachungaji, wako manabii na mitume, wako maaskofu. Wangekuwepo hivi, mungekuwepo, unafikiri ushoga na ulawiti ungeingia ndani ya taifa hili? Acha maigizo ninyi, acha maigizo. Yani yeye, yani Yesu, hiyo ndiyo kazi aliyokuagiza, hiyo ndiyo kazi aliyokutuma. Mwanaume Yesu aliyevuliwa mavazi usiku kucha Israeli, katika baridi ya Israeli, baridi inayogeuza bahari zote za Israeli barafu. Wale wajamaa wote usiku kucha wamevaa makoti na kofia za chuma, makoti makubwa na ngao kifuani na viatu vya chuma. Mwanaume Yesu amevuliwa mavazi yote, amebakishwa utupu. Halafu eti hiyo ndiyo kazi aliyokuagiza wewe. Wewe, hebu toka mbele ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kabla ghadhabu yake haijashuka juu yako wewe, kabla ghadhabu ya Mungu haijakujilia wewe. Nasema na maaskofu na wachungaji na mitume na manabii, nasema na mapadri, nasema na viongozi wote wa dini, sikia, tokeni mbele ya Mungu wenu aliyewaumba. Watakayejiziri pamoja nasi kwa kuyasikia maelekezo kutoka kinywani mwa mfalme Tengwa ndiye watakayeokoka. Unasema nini? Upumbavu na hekima vitajulikana huko mbele. Acha twende, utaona. Eti yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu, yuko wapi? Mungu yuko wapi katikati yenu? Asiye na maarifa, asiye na akili, asiye na uelewa, asiye na mafunuo. Mungu yuko wapi katikati yenu, enyi wanadamu? Asiyezijua nyakati na majira zinazoijia dunia. Huyo ni Mungu gani mliyemshika, mliyembeba? Mmebeba sanamu, mmebeba kopi, na washirika wenu na waumini wenu wote mmewabebesha maiti migongoni mwao. Wamebeba maiti. Maiti gani? Dhehebu na dini. Mtazamaji wa chaneli yetu ya Nchi Mpya TV, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo maneno magumu na mazito ambayo ninataka nizungumze na ulimwengu juu ya wakati huu na wakati ujao, juu ya wakati huu na wakati ujao. Sasa ninatamani nianze na haya machache ambayo nitakuwa na mambo mawili ya kuzungumza nanyi ninyi watazamaji wa Nchi Mpya TV mnayoendelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya Nchi Mpya TV. Ninayo mambo mawili ambayo ninataka niyazungumzie juu ya mfumo mzima wa uongozi wa kidini, lakini pia nitazungumzia juu ya njaa ya miaka 3 inayokuja inayoijia dunia nzima.
Ili usikae kiholela ukisubiri mafunuo katika majengo ya ibada, kumbe wakati tayari uliokusudiwa na mbingu umeshawadia, halafu ghafla ukajikuta upo katika giza nene la kulia na kuomboleza kwa ajili ya jua kali bila majibu yoyote unayoweza kuyapata wakati huo. Basi maandiko matakatifu yananiambia katika kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari ule wa 10, maandiko yananiambia walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa wote ni umbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, umbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote, husema, njoni, tutaleta divai, nitaleta divai, na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Maandiko haya nimeyasoma ili ujue kuwa ni wakati wake yametimia kwa wachungaji na maaskofu na viongozi wote wanayeitwa viongozi wa madini na madhehebu. Ni nukuu usemi wa Yesu Kristo kwenye Mathayo 15 mstari wa 8, anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami, wakifundisha mafundisho yaliyo ya wanadamu. Ukimnukuu Paulo, naye pia alizungumza kwenye Wakolosai 2:20 akizungumzia habari juu ya hizi ibada zilizotungwa na watu. Sasa angalia Isaya alivyotabiri nyakati zile za awali kabisa. Na wakati ule wa Isaya watu walikuwa hawaitwi wachungaji, kumbukeni, walikuwa wanaitwa makuhani, walikuwa ni makuhani. Lakini Isaya alitabiri juu ya wachungaji, wachungaji wachoyo, wachungaji mbwa wasiyebweka, wachungaji wanayependa usingizi, wachungaji wanayetafuta faida zao wenyewe, wachungaji wenye tamaa, wachungaji wadhalimu. Sasa haya maandiko alitabiri Isaya wakati ule muhula wake, wakati wa nyakati zake hawakuwepo wachungaji, waliitwa makuhani. Ili uone sasa alitabiri kwa nyakati gani? Alitabiri nyakati hizi tulizonazo sasa. Ninataka nizungumzie wachungaji kwa sababu ninawafahamu, na mimi nilikuwa mchungaji miongoni mwao, niliyeingizwa kwa siri au niliyeingizwa kwa sheria na mfumo wa dini. Lakini wakati ule Roho wa Bwana akiendelea kunisemesha nikiwa ndani ya ule uchungaji wa mfumo wa taasisi. Maana kanisa hili unaloliona si kanisa la Yesu, linaitwa kanisa taasisi. Ndio maana mifumo yote inayoendelea katika hilo jengo ni mifumo ya taasisi, mifumo inayotafuta faida zao wenyewe, wakilazimisha watu kufunga na kuomba ili majengo yajengwe, Wakilazimisha watu kufunga na kuomba ili washirika waongezeke katika majengo, ili wawafanye wana wa jehanamu mara mbili. Wamewafanya watumwa chini yao ili wasimjue Mungu, wasimjue Mungu wa kweli. Ndiyo maana nipite kidogo kidogo, niende kidogo kidogo ili nikuonyeshe kitu hapa kwenye engo hii ya mifumo na wachungaji. Wakati Yesu amezaliwa, alizaliwa katika hori la ng'ombe. Mama yake na baba yake, baba yake mlezi Yusufu na mama yake Mariamu walikanyaka kinyesi cha ng'ombe wakimpeleka kwenye kile kisafiri kile kisafina, nikiite kisafina au kimtumbwi ambacho walikuwa wanawawekea ng'ombe chakula au maji au pumba. Walikanyaka kinyesi kumpeleka pale ili wamlaze mule. Sasa angalia, alipofika muda wake wa kujifunua kwa wanadamu kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18, ambazo ni habari za Isaya alizozitabiri kwenye Isaya 61 mstari wa kwanza, akisema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye Bwana Mungu amenitia mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema, niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao na mateka uhuru wao. Yesu naye akaja ndani ya lile andiko lile lile kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 18 alipojifunua wazi mbele za Mafarisayo waliyekuwa wakijihuzurisha katika masinagogi wakiishika torati ya Musa. Kwani ni nani aliyemkubali Yesu? Ni nani aliyemwamini Yesu? Aliamua kwenda kwa watoza ushuru, kwa makahaba na kwa wavuvi, ndipo alipojipatia watu. Watu wake Yesu walitoka wapi? Kwa wavuvi baharini na kwa watoza ushuru na kwa makahaba, ndipo alipojipatia watu wake. Wakati huo Mafarisayo na Masadukayo wamemkataa. Ninakuonyesha msimu huu wa saba wa ukamilifu wa Mungu tulionao, ambaye wachungaji wote wamekuwa umbwa mwitu, wamekuwa umbwa choyo, wamekuwa umbwa wasiyebweka, wamekuwa wenye kupenda faida zao na maisha yao, wakivipenda vile vyote Yesu alivyovikataa. Soma maandiko vizuri kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4. Yesu akaongozwa na Roho kwenda nyikani, akafunga siku 40. Mjaribu akamjia. Maandiko yanasema nini? Geuza mkate huu, geuza jiwe hili liwe mkate upate kula. Kwani unafikiri alikuwa hana uwezo wa kuligeuza mkate? Lakini alikataa. Akasema mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu mwa Baba. Angalia jaribu la tatu linasemaje? Yesu anasema, maandiko yanasema shetani akampandisha katika mlima mrefu, akamuonyesha miliki na fahari zote za dunia, akamwambia unaviona hivi vyote, miliki na fahari zote za dunia hii, ukinisujudia na kuniomba nitakupatia. Hehe. Angalia mtihani uliopo. Wachungaji wote na maaskofu wote na wakuu wa dini wote, mapadri, wakina mashehe wote, manabii na mitume wote, mumemsujudia mnyama, mumemsujudia yule joka, huku mkijivunia fahari ya dunia, vitambi na makora marefu na makoti, mkiwa mmewafanya watu wa Mungu kuwa wana wa jehanamu mara mbili, mumewageuza kuwa watumwa chini yenu. Unafikiri ghadhabu yenu, ghadhabu juu ya wachungaji itakuwa ndogo? Wewe unafikiri ghadhabu ya Mungu juu ya wachungaji itakuwa ya kawaida? Wewe unafikiri Isaya alitabiri uongo?
Mkiwaambia watu njoni na kesho tutakuja na upako mkubwa kuliko huo, kesho utaondoka na muujiza wako, kesho utaondoka na baraka zako, kesho utaondoka na mke wako, kesho utaondoka na biashara yako, kesho utaondoka na gari, kesho utaondoka na nyumba. Huu si ushetani? Haya si mapepo yaliyojaa duniani kote, na ni wahitaji. Sasa niseme nini juu yenu? Ghadhabu ya Mungu iko juu ya dunia nzima. Kuna kumjua Mungu na kuna kujulikana na Mungu. Mafarisayo walijua Torati, lakini hawakumjua Mungu aliyewapa Torati. Ndio maana walimkataa. Akasema mimi ndiye Bwana wa Sabato, wakakataa. Bado wakaendelea kumshtaki, mbona wanafunzi wako hawafungi sisi tunapofunga? Wanawezaje kufunga na wakati bwana harusi yuko pamoja nao? Mbona wanafunzi wako wanapita katika ngano, wanavuna masuke ya ngano, wanakula siku ya Sabato? Kwani hamkusoma maandiko matakatifu yalivyosema jinsi Daudi alivyoikula mikate iliyowekwa wakifu hekaluni na wenzake? Mbona unakula na makahaba? Sikiliza, habari za mwanamke huyu zitaandikwa na vizazi vyote watazisoma hizo habari, na mpaka leo unazisoma habari za mwanamke kahaba aliyemumiminia mafuta Yesu miguuni mwake akamfuta kwa nywele zake, unazisoma kila siku. Wewe unafikiri Yesu alikuwa ana maana gani? Lakini mumemkataa. Sasa sikiliza, nimalizie kwa kipengele cha mwisho cha Isaya 24 ili nikujulishe nyakati zijazo ambazo Bwana amezifunua. Nimewambia kama hamtamsikia mfalme Augustine Bilomo Tengwa aliyetengwa tangu tumboni mwa mama yake ili amuletee kanisa Bwana wetu Yesu Kristo kwa majira haya, nawambieje, lazima sherti mumsujudie mnyama, na ninyi hata sasa mnamsujudia kwa mfumo wake, maana mifumo yote ya ibada mnazo enda nazo ni mfumo wake. Kwani nani mchungaji na askofu aliyegundua kuwa sikukuu ya Krismasi ni mfumo, ni sera za mpinga Kristo, ni mfumo wa mpinga Kristo? Ole wenu! Maana maaskofu wengine mnajua, lakini mnawaficha waumini wenu ili muwafanye watumwa waendelee kuleta sadaka za shukurani siku ya Krismasi kwamba wanamsherekea Yesu. Hiyo ni kopi. Huyo Yesu mliyemshika sio Yesu mwenyewe, maana Yesu waliyemshika Yesu ni hawa. Maana Wakolosai 3 sura ya 3 mstari wa 3, ikiwa mlikufa pamoja na Kristo na uhai wenu umefichwa ndani yake. Yaani maana yake wamejiposition kifuani mwa Kristo. Hawana mambo mengi, hawana makuu. Yeye ndiye tumaini lao. Hawana uhitaji wa maisha ya dunia, hawaijui dunia wala hawana uhitaji wa mavazi wala wa nyumba wala wa magari wala wa mapikipiki wala wa nini, maana uhai wao umefichwa ndani ya Kristo. Hawaitazamii dunia. Soma maandiko vizuri kwenye Wakolosai 3 kuanzia mstari wa kwanza. Tafuteni yaliyo juu alipo Kristo, sio yaliyo chini katika nchi. Tafuteni yaliyo juu. Unasema nini hivi? Ninyi mnahubiri nini kama sio mapepo yaliyojaa duniani? Si, pepo wadanganyao waliyemwagwa duniani ili waidanganye dunia yote. Viongozi wa madini, viongozi wa madhehebu na washirika wao na waumini wao wote mumedanganywa na yule mnyama. Nani aliyejua ibada ya Jumapili kuwa ni mfumo na ni sera ya mpinga Kristo, ili ujue kuwa hamunaga huyo Yesu. Maana ibada ya Yesu ni hii. Kabla sijawaeleza habari za njaa, ibada ya Yesu ni hii. Mama, unisadiki kwenye Yohana, soma kitabu cha Yohana Sura ya 4 mstari wa 23, mama unisadiki, maana saa inakuja na saa ipo ambayo wamwabuduye Baba halisi watamwabudu katika roho na kweli. We vipi? Unasema nini wewe? Hivi ulishawahi kumwabudu Mungu wewe? Wewe ulishawahi kumwabudu Mungu? Ulishawahi kuwa na Yesu wewe ukajiposition kifuani mwake? Na wakati unayoyasumbukia ni yale ambayo mataifa wanayasumbukia kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Kwa maana hayo yote mataifa huyasumbukia, bali tafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Niseme nini juu yenu? Baba zenu waliabudu katika mlima ule. Hili sikiliza, baba zenu waliabudu wasichokijua, na ninyi mwaabudu msichokijua. Maana huyo Yesu hamunaga, muna kopi yake, mnalitaja jina lake, lakini mnazikana nguvu zake ndani yenu. Wanayemwabudu Baba wanamwabudu katika roho, maana yeye ni roho. Mungu ni roho, na wanayemwabudu watamwabudu katika roho na kweli, ambacho ndio ugomvi wa Yesu na Nikodemu. Waligombania hapo kwenye kuzaliwa mara ya pili, kuwa mtoto, kutojua maandiko. Nikodemu alikuwa mwalimu wa Torati, wewe ndicho kilichomponza, maana kesi ya Nikodemu na Yesu haikuisha. Nikodemu na Yesu hawakumaliza ile kesi, maana Nikodemu hakukubali kuzaliwa mara ya pili. Ndiyo maana Yesu akamwambia kwenye mstari wa 7 sura ya 3, Yohana sura ya 3 mstari wa 7, usistaajabu kwa maana nimekwambia hauna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo wavuma wausikia ukivuma, lakini hujui utokapo wala uendapo. Kadhalika vivyo hivyo mtu aliyezaliwa kwa roho. Mtu aliyezaliwa kwa roho ni upepo. Unasema nini? Aliyezaliwa kwa roho hana nyumba wala hana gari, maana roho ni upepo. Unasema mtumishi wa Mungu, unasema nini hapa? Sikiliza, roho haina nyumba, roho haina mke, roho haina watoto, roho haina biashara, roho haina gari, roho haina pikipiki, roho haina mifugo, roho haina mashamba. Alafu unasema eti tunamwabudu Yesu. Hivi Yesu wewe unamjua? Wewe Yesu unamjua? Manabii wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji na maaskofu mliojikinai na kumwacha Mungu. Hivi mnamjua aliyewatuma yeye? Mnamjua aliyewatuma kazi? Hiyo roho, nani aliyeshuhudia roho ikipaa kwenda mbinguni? Kama sio Elisha tu mmoja aliyeshuhudia Elia akipaa. Wewe leo ukifa, yani ukienda kwenye mazishi kuzika muumini wako, ulishawahi kushuhudia roho ikipaa? Roho ni upepo. Roho iliyotoka kwa Mungu ni upepo, haionekani kwa macho. Ndiyo maana maandiko yananiambia, kwa maana Mungu ni roho, naye wanayemwabudu watamwabudu katika roho na kweli, sio hao mliowakusanya kwenye majengo yenu. Eti maandiko yanasema msiache kukusanyika kama ilivyokuwa desturi ya wengine. Sikiliza, ni desturi, ni desturi ya Wayahudi, sio Yesu. Lakini Yesu alisema wawili watatu wanapokuwa mahali pamoja kwa ajili yake, na yeye atakuwa katikati yao. Mbona wewe umejikusanyia maelfu, umewagomea wasiwe wanafunzi wa Yesu? Maana Yesu kilichomleta duniani alikuja kutafuta wanafunzi, sio washirika wala sio waumini. Lakini ninyi mmewafanya washirika, mmewafanya waumini ili wawauminie ninyi. Yaani mmejifanya makuhani juu yao, wakati pazia limepasuka mara mbili kwenye Mathayo sura ya ngapi? Ya 27 mstari wa ngapi? Pazia lilipopasuka mara mbili, Yesu alikuwa anatafuta nini? Aliondoa ukuhani, ukuhani wenu huo mnaoufanya. Sisi ni makuhani na wafalme, lakini si huo ukuhani wenu wa ushirika na uumini. Tunatawala juu ya nchi sawa na maandiko matakatifu kwenye Ufunuo 5 mstari wa 10. Naye akamnunulia Mungu watu wa makabila yote na lugha na mataifa na jamaa, akawafanya wawe wafalme na makuhani, nao wanatawala juu ya nchi. Sio huo ukuhani huo, maana huo ukuhani Yesu aliuondoa. Kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka patakatifu pa patakatifu. Sasa ninyi mumejifanya makuhani chini juu ya watu wa Mungu, mumewafanya eti ninyi ndo wahudumu. Unafikiri wahudumu wanayehudumu katika ufalme wa Bwana, katika madhabahu takatifu ya Bwana ni hao? Njoo kesho utaondoka na muujiza wako na baraka zako. Sio hao, lakini ni wale Bwana aliyewatawaza kuwa wafalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Sasa tumeijia dunia kivingine, kufumua mfumo na kuondoa mfumo wa mnyama aliyouweka katikati ya jamii yote ya dunia, ya dunia nzima. Hatuwezi kupambana na mnyama anayeitwa mfalme wa dunia nzima kama sisi sio wafalme. Sisi ni wafalme na makuhani pamoja na kuhani mkuu aliyeingia patakatifu pa patakatifu akatoka na ukombozi kwenye Waebrania sura ya 8 na sura ya 9. Yeye aliingia patakatifu pa patakatifu akiwa ni kuhani mkuu. Alafu wewe unajiita kuhani, unajiita nani? Unajiita nabii, unajiita mtume, unajiita mchungaji. Tunaye mchungaji mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo, mchungaji mwema. Sasa unaweza hata usinielewe, maana ulishajikinai na kumdharau Bwana. Lakini hii miaka 7 ni ambayo nimekwambia ni miaka 7 ya mabadiliko makubwa juu ya dunia nzima, ambaye hata msikiliza Mfalme Augustine Biromo Tengwa aliyetengwa na Mungu tangu tumboni. Kwani Yeremia, mbona mnamsoma kwenye maandiko matakatifu? Haya maandiko mnayasomea nini kama hamtaki kusikia haya? Mnamsoma Yeremia wa nini? Mnamsoma Samueli wa nini? Sikiliza, msimu wa saba Mungu aliujua kuwa hakuna mchungaji wala nabii wala mtume wala askofu atakaye kuwepo, wote mtakuwa mumepotoka, mumemwacha Mungu, mumeshikwa na dunia, mumeshikwa na tamaa za dunia. Akamchagua kabla hajazaliwa Mfalme Tengwa ili amletee watu wake kwa hiyo miaka 7. Yeremia, maandiko yanasemaje kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza? Kama wewe ni msomaji wa Biblia, si unasoma kila siku. Maandiko yanasema nini kwenye kitabu cha Samueli juu ya mtoto Samueli ambaye Hana kabla hajamzaa aliahidi kumtoa madhabahuni? Je, unauona mwisho wa Samueli? Unauona mwenendo wa Samueli? Mtoto ili awe mtumishi anatengwa akiwa kabla hajazaliwa, hata mimba yake haijatungwa. Sasa Tengwa, Mfalme Tengwa ametengwa akiwa tumboni mwa mama yake ili ayaongoze mataifa yote ndani ya miaka 7. Hii miaka 7 hamtaweza kupenya wala hamtaweza kupita kama hamtasikia kutoka kwake. Sikiliza, ninatoa tamko na tangazo kwenu wasikilizaji wote na watazamaji wote wa Nchi Mpya TV mnayoendelea kunisikiliza na kunitazama, muwe ndani ya nchi, muwe nje ya nchi. Hakuna askofu wala hakuna mchungaji, hakuna mtume wala nabii, hakuna padri wala sista, hakuna shehe wala maimamu wala ustazi atakayepenya katika dunia hii yote ndani ya hii miaka 7 kama hajasikia neno linalotoka kinywani mwa Mfalme Tengwa. Niulize mimi niliyepata haya maono mwaka jana 2023 mwezi wa 12 tarehe 27, sitazisahau. Niulize, kwa hiyo wanadamu wote mumewekwa chini ya mkono Wa mfalme Tengwa ili mumrejelee Mungu. Ndiyo maana hata sasa hakuna mchungaji wala askofu wala nabii wala mtume anayejua kuwa njaa inakuja. Wote mnaliragisi, muko mnakunywa, mnakula, mnapanua matumbo, mnavaa makora marefu, makoti mazuri, mnawadanganya watu, njoni mubarikiwe, njoni mpokee miujiza, kwa sababu hamjui ya kuwa dunia inaenda kugharikishwa na njaa ya miaka 3. Sasa sikiliza, niende kumalizia kwa hii njaa ya miaka 3. Kitabu cha Isaya sura ya 24 mstari wa kwanza. Maandiko utasoma wewe mwenyewe, siwezi kuyasoma yote, maana ninyi ni Mafarisayo wenye kushika Torati, wenye kuyajua maandiko mengi. Sasa utayajua, utayasoma wewe mwenyewe. Maandiko yanasema nini? Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakaao ndani yake, na itakuwa kama ilivyo hali ya kuhani, ndivyo itakavyokuwa hali. Ngoja nirudie mstari wa pili. Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Kama ilivyo hali ya mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali yake anunuaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzaye. Kama ilivyo hali yake akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake atwaaye faida. Amen. Unaweza ukayaona haya maandiko, utaendelea kusoma wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako. Isaya 24 kuanzia mstari wa kwanza. Mstari wa tatu inasemaje? Dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Neno la Bwana ni kweli na ni haki. Neno la Mungu ni hakika na ni kweli, halitabadilika. Dunia yote, mstari wa nne, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Yeremia 31:31. Angalia, nitafanya agano jipya na wanadamu, maana lile la kwanza wamelivunja wanadamu, si kama lile nililolifanya na baba zao, wakalivunja siku zile nilipowashika mkono. Sikiliza. Na sasa ninyi wanadamu mliyekuwa katika uzao wa siku za mwisho, uzao wa Yesu Kristo, mumelivunja agano la mapatano ya Yesu Kristo mliyeagana na Bwana wetu Yesu Kristo kwa damu yake. Sasa mumelivunja, mumeshikwa na tamaa ya dunia, mumeingia huko, mumejiunga na Illuminati na Freemasoni na kuwadanganya wanadamu wote wakaao duniani. Sasa angalia anasema nini mstari wa sita. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu, wakawa watu wachache mno walioikaa dunia. Nisikilize, ni wale watakayejizidi pamoja nasi, ni wale watakayelisikia neno litokalo kinywani mwa mfalme Tengwa tu peke yao. Hao ndiye watakayeokolewa pamoja nasi. Kwani wakati wa Nuhu unasema nini wewe? Eti tunaokolewa kwa neema. Paulo akasema nini? Je, tutende dhambi ili neema iongezeke? La hasha! Unaniambia nini wewe? Hivi Mungu avumilie ushoga na ulawiti na usagaji kwenye dunia? Eti wako wachungaji, wako manabii na mitume, wako maaskofu.
Wangekuwepo hivi, mungekuwepo, unafikiri ushoga na ulawiti ungeingia ndani ya taifa hili? Acha maigizo ninyi, acha maigizo. Yani yeye, yani Yesu, hiyo ndiyo kazi aliyokuagiza, hiyo ndiyo kazi aliyokutuma. Mwanaume Yesu aliyevuliwa mavazi usiku kucha Israeli, katika baridi ya Israeli, baridi inayogeuza bahari zote za Israeli barafu. Wale wajamaa wote usiku kucha wamevaa makoti na kofia za chuma, makoti makubwa na ngao kifuani na viatu vya chuma. Mwanaume Yesu amevuliwa mavazi yote, amebakishwa utupu. Halafu eti hiyo ndiyo kazi aliyokuagiza wewe. Wewe, wewe, hebu toka mbele ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kabla ghadhabu yake haijashuka juu yako wewe, kabla ghadhabu ya Mungu haijakujilia wewe. Nasema na maaskofu na wachungaji na mitume na manabii, nasema na mapadri, nasema na viongozi wote wa dini, sikia, tokeni mbele ya Mungu wenu aliyewaumba, tokeni mbele ya Mungu wa majeshi, Bwana wa mabwana, amiri mkuu wa jeshi, ashikaye maagano. Anakuja na kisasi, anakuja na hasira, ghadhabu yake iko juu ya dunia yote, hakuna mwanadamu atakayeweza kustahimili. Majengo mliyojiwekezea duniani yataungua moto mkiwa mnayaona, maana dunia yote imetiwa unajisi na wanayoikaa inalia, inaomboleza. Wakuu watageuka maskini, wala hamtaona mema yanapotokea kuwajilia ninyi. Mtalia na kuomboleza, watoto wenu watakufa na ninyi wenyewe mtakufa. Watakayejiziri pamoja nasi kwa kuyasikia maelekezo kutoka kinywani mwa mfalme Tengwa ndiye watakayeokoka. Unasema nini? Upumbavu na hekima vitajulikana huko mbele. Acha twende, utaona. Eti yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu, yuko wapi? Mungu yuko wapi katikati yenu? Asiye na maarifa, asiye na akili, asiye na uelewa, asiye na mafunuo. Mungu yuko wapi katikati yenu, enyi wanadamu? Asiyezijua nyakati na majira zinazoijia dunia. Huyo ni Mungu gani mliyemshika, mliyembeba? Mumebeba sanamu, mumebeba kopi, na washirika wenu na waumini wenu wote mumewabebesha maiti migongoni mwao. Wamebeba maiti. Maiti gani? Dhehebu na dini. Mumewabebesha maiti, wamebeba maiti, wamechoka, wako hoi. Unasema nini? Mumewabebesha mizigo ambayo hamuwezi kuibeba. Sikiliza, Bwana anakuja. Njaa ya miaka 3 inakuja duniani kote, sio Tanzania. Ninazungumza na ninyi wa Tanzania mliyepewa neema kubwa, maana hata sasa, hata hii nchi yenu mnayoikaa hamjui kuwa ni taifa la agano, ni nchi ya agano, agano, nchi ya agano, mzeituni wa Mungu, nchi mama kwa mataifa. Wewe unafikiri mungekuwepo Mungu angepeleka usemi kwa hayati John Pombe Magufuli? Mungekuwepo ninyi, Mungu angepeleka usemi ndani yake wa kufunga na kuomba kwa ajili ya korona. Alipotazama duniani kote akakosa mtu wa kumwagiza, akakosa mtu wa kumpa maelekezo hayo. Maana mfalme Tengwa ndani ya jiji la Mwanza walikuwa wamemkataa. Sasa Dar es Salaam ndo mtamkubali? Mtamkubali? Maana alikuwa amekataliwa. Jamani, tujikusanye tuombe. Wakuu wa mikoa sikilizeni, kusanyeni watu tuombe Mungu, maana unakuja ugonjwa mzito ndani ya taifa la Tanzania. Mukakataa, mlitaka fanyeje? Yaani Mungu mlitaka fanyeje? Ikabidi apeleke usemi ndani ya kiongozi. Si yeye aliyesema yale maneno. Lile neno halikutokana na yeye na ufahamu wake. Lile neno lilitokana na Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi.
Aliyetazama duniani kote ndani ya Tanzania akakosa mchungaji, akakosa nabii, akakosa mtume, akakosa askofu, akakosa mwombaji. Maana waombaji wote mumegeuka, mumekengeuka na kumwacha Mungu. Mnaomba magari, mnaomba nyumba, mnaomba maana mnayaomba hayo mnayoyaona kwa macho. Huyo Mungu yuko rohoni, anaishi rohoni, na yeye anaona sirini, na yeye anataka wanayemwomba wamwombe katika siri, na yeye anataka wanayemwabudu wamwabudu katika roho, sio katika hizo sheria mlizojitungia za theolojia. Kwa hiyo tutakuwa na ibada ya Jumatano, ya Ijumaa, Ijumaa, unajua kuzimu inafanya hivi na hivi, kwa hiyo tutakuwa na maombi ya kufunga, halafu usiku tutakuwa na mkesha, halafu Jumapili ibada itaanza saa 2, Sunday school saa 3 kamili ni ibada kamili mpaka saa 6. Pumbavu! Hizo ndizo ibada Mungu aliyewaagiza. Hizo ndizo ibada za Baba yetu aliye juu mbinguni. Acheni ujinga, acheni mapepo hayo, ni mapepo na majini yanayowatumikisha. Hapa ninazungumza na dunia, ninazungumza na dunia yote, ili mjue ya kuwa Mungu yu ndani ya mfalme Tengwa peke yake na kutoa maelekezo, na wale wote watakayejizidi na kuyasikia hayo maelekezo watapona, wataokolewa, watapona njaa ya miaka 3 inayokuja. Kwani wakati wa Nuhu unasema nini Bwana? Kwani wakati wa Nuhu aliokolewa nani? Si aliokolewa Nuhu na watoto wake watatu wa kiume, Shemu, Yafeti na Hamu, na wake zake na wake zao watatu, yaani wakamwana wa Nuhu na mke wake Nuhu, watu nane ndio walioingia. Kwa sababu mmekataa. Akafanyaje? Kwa sababu mmekataa, eh? Kwa sababu mmekataa kuingia, akaingiza wanyama wa mwituni na wa kufugwa wakapona. Kwani wakati wa Lutu nani aliyepona? Si Lutu na watoto wake wawili wa kike. Unaniambia nini? Kwani Mungu unafikiri anatishiwa na wingi wenu na maneno yenu ya uongo uongo na unene wenu na maarifa yenu ya dunia mliyojitungia, mkipeana pongezi ya uongo ya ujinga? Unaniambia nini wewe? Sikiliza, Mungu hatahurumia wakubwa wala wadogo wala wanyonyao wala wajawazito, maana hiki kizazi chote ni kizazi cha uasi kilichopotoka, kilichomwasi Mungu. Kila mtoto anayezaliwa kibalee tu anaweza kumlawiti mwenzie, anaweza kumwingilia kinyume na maumbile, anaweza wazee walioko ambaye zamani tuliwaita wazee wa heshima wanawalawiti na kuwaingilia kinyume na maumbile watoto wa miaka 3, halafu atamsaza nani? Atamwacha nani? Sikiliza, maelekezo yako ndani ya kinywa cha mfalme Tengwa peke yake ya hii njaa ya miaka 3, na ninaiambia serikali mnayenisikiliza, viongozi wa serikali mlioko sasa na mtakaye kuwepo 2025, kama hamtamsikiliza mfalme Tengwa ambaye amepewa na Mungu nyakati za miaka 7 hizi, hii miaka 7 yote iko mikononi mwake, hamtaweza kupenya wala hamtaokolewa wakati wa njaa inayokuja, maana dunia yote haitakuwa na chakula. Lakini kama mtayasikia maneno haya na mkamuuliza tufanye nini, Tanzania itakuwa heri, itaitwa taifa lililobarikiwa lenye watu wenye maarifa na hekima na ujuzi na akili. Lakini mumekalia misaada, misaada ya wazungu, misaada ya Marekani, ambaye Marekani ameungana na mpinga Kristo. Marekani anatumika kama wakala kueneza sera za mpinga Kristo ili kizazi chetu kiwe mashoga chote, wote wawe mashoga. Wachungaji wote mumekimbilia misaada ya wazungu, kana kwamba injili ya kweli inaweza ikatoka kwa wazungu. Sikiliza, Bwana akasema yeye mwenyewe kwa kinywa chake, Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, Yesu Kristo Mwokozi, kwenye Mathayo 24:14, tena habari njema itahubiriwa kwa mataifa yote kuwa ushuhuda. Sikiliza, injili ya uamsho na matengenezo ya kiroho ulimwenguni kote iko Tanzania. Habari njema kwa mataifa iko Tanzania. Unaniambia nini? Habari njema kwa mataifa yote inatoka Tanzania ili iyaendee mataifa. Mimi ninazingatia maelekezo ya Mungu aliyonipa kwamba nimemtawaza mwanangu aliyenipendeza tangu hajazaliwa, niliyemchagua tangu hajazaliwa, Mfalme Tengwa atakuwa rais wa kiroho duniani kote, watu wote watasikia kutoka kwake. Kwa hiyo sisi tumebeba maelekezo ya miaka 3 ya njaa na miaka 3 ya neema. Tumebeba maelekezo yote, na nilikuwa hapa nikiwatangazia viongozi wa nchi na viongozi wa madini na madhehebu yote mlioko Tanzania na mlioko nje ya Tanzania, mnayeendelea kunifuatilia na kunisikiliza, nisikilizeni. Kiongozi yoyote, awe kiongozi wa mkoa, awe kiongozi wa wilaya, kiongozi wa kata, kiongozi wa kijiji, kiongozi wa kitongoji, kiongozi wa mtaa, kiongozi wa familia, kiongozi wa nchi yote, yani rais wa nchi, kiongozi wa dini, kiongozi wa dhehebu, viongozi wa wizara zote, yani mawaziri, wabunge wote, kama hamtatafuta maelekezo kinywani mwa Mfalme Tengwa aliyoko katikati yenu ndani ya taifa lenu la Tanzania, hamtaweza kupenya wala hamtaweza kuvuka hii miaka 3 ya njaa, hata kama mtajiwekea chakula. Wanasema chakula chenu kitabunguliwa kwa ajili ya jua kali, kitabunguliwa. Mtakula mwaka mmoja, miaka 2 ijayo mtakufa na njaa. Mifugo yenu yote itagharikishwa na njaa mabondeni na milimani, mifugo yote itafia mabondeni na milimani. Wanadamu wote watakuwa na njaa ya miaka 3. Unaniambia utapata chakula wapi? Sikiliza, ninawatangazia wanadamu wote mlioko Tanzania na nje kwamba iko njaa ya miaka 3 inayokuja. Baada ya kukaa mbele zake barazani pake, Bwana akatupa neema ya ajabu sana, ambayo ni neema ya ajabu sana, kwa maana sanduku la agano liko Tanzania. Sanduku la agano liko Tanzania, lakini mnalikanyaga, mnalipiga teke, hamjui ya kuwa ndani ya hilo sanduku imo taa, kimo kinara. Sanduku la agano limebeba majibu ya maisha yenu ndani ya hii miaka 7. Sanduku la agano limebeba majibu ya maisha yenu, kwa sababu sanduku la agano liko Tanzania. Sasa Mungu ametulizia kutupa miaka 3 ya neema, tujiwekee chakula. Huku tunamwomba Mungu, huku tunajiwekea chakula, huku tunamulilia Mungu, huku tunajiwekea chakula. Hii ni safina. Nisikilize mtazamaji na msikilizaji unayenisikiliza, hii ni safina ya Nuhu imekuja Tanzania. Nisikilizeni kiongozi wa taifa hili, nisikilizeni viongozi wa madini na madhehebu. Mtawataabisha watu wenu wakati wa njaa ya miaka 3 inayokuja. Mtawataabisha kwa maombi ya kufunga na kuomba, mkitafuta mvua, lakini hamtaipata wala hamtaiona. Tumwombe Mungu, njoni tujikusanye siku 3 tuombe, tufunge na kuomba siku 7, siku 21. Askofu mkuu ametangaza siku 21 tutakuwa na maombi ya kufunga na kuomba ili tumulilie Mwenyezi Mungu atupe mvua. Sikilizeni, anga halitatoa mvua, halitatoa manyunyu ya mvua ndani ya miaka 3, wala hamtaona mawingu juu ya anga. Jua litasogea, litaisogelea ardhi. Hii ardhi inaenda kugeuka mavumbi matupu, maganjo, na majengo yenu mazuri yanaenda kugeuka magofu. Magari yenu mazuri mliyonunua kwa thamani yatawaka mabarabarani mkiwa mnayaendesha, na wengine mtaungulia kwenye majengo yenu kwa sababu ya umeme kukosa maji. Msipogeuka ndani ya hizi siku chache mtaangamia. Ni mwaka 2024, 25, 26 kusikiliza maelekezo kinywani mwa Mfalme Tengwa ili tujiwekee chakula na tumgeukie Mungu, tuingie ndani ya sanduku la agano, tukae humo ili tusiangamie na watoto wetu. Anaheri mtu yule ayasikiaye maneno haya na kuyatia moyoni.
Ghadhabu ya Mungu iko juu ya yule anayelikanyaga sanduku la agano. Yoyote anayelikanyaga sanduku la agano kwa dharau na kiburi cha uzima, ghadhabu ya Mungu iko juu yake. Mungu hata muhurumia mwanadamu awaye yoyote mwenye kiburi na mwenye majivuno na mwenye kujiona kuwa yeye anajua mambo mengi ya dunia hii. Maana wote mumejua mambo ya dunia, hamjamjua Mungu. Sikiliza, ni miaka 3 ya njaa 2027, 28, 29. Tutakuwa ndani ya njaa ya miaka 3 dunia nzima. Hakuna taifa litakalosaidia taifa lingine. Kwa nini Mwenyezi Mungu na Mungu muumba mbingu na nchi amekusudia haya? Kwa nini Mungu aliyewaumba enyi wanadamu amekusudia haya kuyatenda na kuyafanya? Angalia kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 21. Nikusomea halafu niende kumalizia ili nikuache, maana unaweza hata kusikia usisikie, wala kuelewa usielewe, maana mioyo yao imetiwa giza na macho yao yamepofoshwa ili wasiokoke, wasigeuke Bwana kawaokoa. Maana yake Mafarisayo na Masadukayo wote kuyasikia haya maneno ninayozungumza leo ni vigumu. Ndio maana Yesu akasema makahaba na watoza ushuru watawatangulia kwenye ufalme wa mbinguni, kwa sababu wao hawajawahigi kuharibika. Ninyi mumeharibiwa na mfumo wa ibada zenu mlizojitungia, mumeharibiwa na theolojia ya kujua maandiko mengi, mumeharibiwa na mambo yote ya dunia, tamaa za mali, tamaa za maisha, tamaa za mwili, vyote vimejaa ndani yenu. Mumeharibiwa na choyo, mumeharibiwa na kiburi, mumeharibiwa na udhalimu wa kila namna. Lakini watoza ushuru na makahaba watawatangulia kuingia. Acha nisome alafu nimalizie hapa. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga igatiwa giza, igatiwa giza. Au nirudie usikie vizuri, kinacholeta njaa ni upotofu mlioingia, ubia. Mumeingia ubia na Illuminati na Freemason, mumeingia ubia na yule joka, mumeingia ubia na yule mnyama mpinga Kristo. Ninawahurumia wanadamu, ninawahurumia wanadamu, ninawahurumia hawa wanadamu. Mungu aliyajua ya kuwa dunia yote imeingia katika wakati mgumu. Mungu alijua kuwa dunia inaenda kugeuka maganjo kwa sasa. Wachungaji na maaskofu wote mungegeuka tukamlilia Mungu. Wao mungeungana na sisi tukamlilia Mungu bila kujali madini na madhehebu. Kwa nini mmekuwa wana madhehebu na madini? Ni kwa sababu ya tamaa ya maisha, tamaa ya mali za dunia, fahari zenu hizi ndicho ambacho kimewafanya muwe hivyo mlivyo, wachoyo, wenye kiburi, wadhalimu, wauaji, mnayepelekana mahakamani, mnayeshtakiana, mnayehubiri uongo ili mupate fedha. Kwani mwanadamu anaishi kwa mkate, anaishi kwa chakula cha dunia hii? Ndivyo Mungu alivyokuambia. Kwani unafikiri hizi shughuli unazojishughulisha nazo Mungu anazijua? Anajua kuwa wewe unashughulika na hayo? Acheni upotofu na ujinga, mli mioyo yenu imetiwa ujinga. Wewe unafikiri wale wanawali 10 walikuwa hawaitwi wanawali wote? Wote walikuwa wanaitwa wanawali. Soma maandiko matakatifu vizuri kwenye Mathayo 25 mstari wa kwanza. Wote walikuwa ni wanawali, tena walikuwa wanafurahi pamoja wote, wanaambizana amekawia, amekawia, sijui anakuja saa ngapi. Ghafla muda ule wa kukawia, ndipo watano wao mafuta yakawaishia, maana taa hazikuzimwa, ziliendelea kuwaka. Sikiliza, mwandishi ndiye aliyeandika wanawali watano wapumbavu kwa sababu ya kitendo kutendeka. Unasema nini wewe? Mwandishi wa kitabu ndiye aliyeandika wanawali watano werevu wenye busara wamegeuka, wamekuwa wenye busara kwa sababu ya yale maarifa Ya kujiwebebea mafuta ya pembeni. Wale wanawake wanawali watano wapumbavu wamekuwa wapumbavu kwa sababu wameshindwa kuingia, wamezuiliwa, wamefungiwa mlango, wakabaki nje. Ndipo kitendo cha ujinga cha upumbavu kikatokea. Nisikilize, wewe unafikiri yule Msamaria mwema aliitwa Msamaria mwema? Uwema ulionekana baada ya kitendo cha kumsaidia yule aliyepigwa na wanyang'anyi na kujeruhiwa. Ndipo kitendo cha wema kilipotokea, ndipo mwandishi wa maandiko matakatifu kaandika Msamaria mwema kwa sababu ya kitendo kuonekana. Nisikilize, upumbavu na hekima tutauona baadaye katika nyakati zinazokuja. Kama utajiita mwenye hekima utajulikana baadaye. Maandiko yanasema nini kwenye Yohana sura ya 9 mstari wa 39? Yesu alisema nini? Mimi nalikuja ili vipofu wapate kuona, wanayeona wawe vipofu. Ninyi wajuaji sana, wenye kujua maandiko mengi, walimu wa uongo, manabii wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji na maaskofu, walimu wa vyuo vya Biblia, vyuo vya theolojia, mnayejifanya mnajua maandiko sana. Sikiliza, macho yenu yanaona kwa sasa, mnaenda kuwa vipofu baadaye. Waliyekuwa vipofu wanaenda kuona sasa hivi, dakika hizi hizi ninavyozungumza. Maana uamsho, maana sauti ya Bwana inaunguruma ndani ya Tanzania nzima na mataifa mengine. Sauti ya Bwana inaunguruma, lakini ninyi hamuisikii kwa sababu masikio yenu yamefumbwa na macho yenu yanaona kwa sasa, yanaona vinavyoonekana. Sasa Yesu aliwaambia wale Mafarisayo, mungalikuwa vipofu msingalikuwa na dhambi, lakini kwa sababu mnaona dhambi yenu inakaa, kwa sababu ya kuona kwenu dhambi yenu inakaa, imekaa dhambi mbele yenu kwa sababu ya macho yenu kuona, ya ujuaji mwingi mlionao. Mungalisikia haya mkaungana nasi, mkatoka kwenye madini na madhehebu mliojitungia, mkaacha kuwafanya watu wa Mungu kuwa makundi makundi na kuwagawa makundi makundi na kuwatia unajisi kwa hila na kiburi na choyo na fitina na uuaji na kuchukiana, mkawaacha wamwabudu Mungu tu, wawepo tu, wamjue Mungu aliyewaumba. Kwani Adamu na Hawa walijengewa jengo wapi? Yenye wapumbavu na wajinga. Nyinyi sio wapumbavu, nyinyi sio wajinga, maana wajinga ni wale wasiojua wanachokifanya. Ninyi mnajua kuwa Mungu hajawahi kujenga jengo bustanini mwa Edeni. Ninyi ni wapumbavu. Wapumbavu ni wale wanayefanya kwa makusudi wanachokijua. Kwani Adamu na Hawa walijengewa jengo wapi? Kwani Adamu na Hawa waliwekewa jengo wapi? Kwani Yesu alipokuja alijenga jengo gani? Maandiko yananiambia wanafunzi wa Yesu wakamwendea wakamwambia, Bwana, hawa watu wamekaa siku 3 hawajala, waruhusu waende wakajitafutie chakula mjini. Yesu akasema wapeni chakula. Walikuwa wapi? Walikuwa kwenye jengo? Walikuwa kwenye jengo? Walikuwa wapi? Wewe si nabii, wewe si mtume, wewe si mchungaji, wewe si mwalimu wa chuo. Walikuwa wapi hawa watu? Acheni ujinga. Ninasikia hasira ya Bwana ikiwaka ndani yangu. Ghadhabu ya Mungu na kisasi cha Mungu kiko juu ya dunia nzima. Lazima dunia yote imwinamie na kumsujudia. Kila goti litapigwa mbele zake, na kila jicho litamwona, na kila ulimi utakiri ya kuwa yeye ndiye Bwana. Hakuna atakayemwambia mwenzie, atakayemfundisha mwenzie kumjua Mungu. Sikiliza, maandiko yananiambia kwenye Yeremia 31 31 31, tazama nitafanya agano jipya na wanadamu. Angalia siku zinakuja, asema Bwana wa majeshi, nitakapofanya agano jipya na wanadamu, si kama lile nililofanya na baba zao wakalivunja.
Sikiliza, nitaziandika sheria zangu mioyoni mwao, wala hakuna atakayemfundisha mwenzie kumjua Mungu. Hakuna atakayemfundisha mwingine kumjua Mungu. Watamjua tu wakati wa njaa ya miaka 3, watamjua tu Mungu, na wewe utamjua tu kuwa yeye ndiye Bwana, na ulimi wako utakiri mbele zake kwamba wewe ndiye Bwana, na miguu yako itapiga magoti mbele zake, na utasujudu wakati wa kitambi kimeyayuka, utasujudu mbele zake Bwana. Niseme nini juu ya haya? Maandiko yanasema nini? Angalia, yanasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Wakijinena wenyewe kuwa wenye hekima walipumbazika. Kupumbazika, kupumbazika, walipumbazika katika ule ujinga ujinga wao na katika zile hekima hekima zao walizojitungia, sawa na Wakolosai 2:20, sura ya 2 mstari wa 20. Nisikilize, hekima za binadamu za kunyenyekeana, kana kwamba kuna hekima ya Mungu ndani yake, huku mkizishika ibada mlizojitungia na mafundisho ya wanadamu, huku mkienenda katika tamaa za maisha za miili yenu. Walipumbazika. Mstari wa 23, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Angalia 24, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Sijui kama umenielewa vizuri, sijui kama umenifuatilia. Nisikilize. Kwa hiyo Mungu aliwaacha wanadamu ili waenende katika tamaa zao na upotofu wao na ujinga wao, ili waishi hivyo wanavyotaka wao. Bwana akasema sita, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6, wakati uzao wa Seti umeingia katika uzao wa Kaini, wakajipatia mabinti wazuri na wakawapenda, wakawachagua, wakawaoa, wakawa wake zao. Bwana akasema nitaigarikisha dunia kwa sababu sitokubali tena kubishana na mwanadamu niliyemuumba. Sikiliza, Bwana Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Huu ulikuwa wakati wa Nuhu. Sasa hivi eti tumepunguziwa tena, imebaki miaka 70. Tumepunguziwa tena. Roho yangu haitashindana na mwanadamu niliyemuumba. Angalia kitendo kilichokuwa kimemchukiza Mungu. Vijana waliozaliwa katika uzao wa Seti wakawatamani mabinti katika uzao wa Kaini ambao wamelaaniwa tangu alipomuua mdogo wake Habili, wakawachagua wakawaoa, wakawa wake zao. Bwana akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu niliyemfanya kwa uwezo wangu, siku zake nimezipunguza. Uasi, upotofu, eti Bwana ni mwingi wa rehema, ataihurumia nchi. Eti Mungu hawezi kugharikisha dunia. Sikiliza, acha ujinga, acha upumbavu.
Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu ni Mungu mwenye kutisha. Mungu ni Mungu ashikaye maagano. Mungu ni Mungu mwenye hasira. Mungu ni Mungu mwenye rehema, pia ni Mungu mwenye hasira. Huwezi kuwatumikia wafalme wawili kwa wakati mmoja. Huwezi kutumikia Mungu na mali ikawezekana. Maana wachungaji wote mnaitumikia dunia, mnatumikia mali, mnatumikia hii dunia. Vile vyote Yesu alivyovikataa ndivyo mnavyovitaka, mnavyovipokea, mnavyovihitaji. Na walioko chini yenu wote mumewafundisha hayo. Sasa anakuja kwa hasira na ghadhabu yake, maana ghadhabu ya Mungu imeshuka juu ya dunia yote, na Bwana Mungu anatangaza halioni kanisa lake kama ilivyokuwa wakati wa Torati ya Musa, ndivyo hata sasa imekuwa. Mumemkataa Yesu waziwazi, mkifundisha mafundisho ya theolojia, mkiwaaminisha wanadamu mafundisho mliyojitungia kwenye vyuo, mkiwaaminisha sheria za Torati, sheria za katiba mlizojitungia. Mumewafanya watu kuwa makundi makundi na kuwagawanya na kuwaweka makundi makundi, ili lile pendo la Kristo lisionekane ndani yao. Kwani Mungu wetu amegawanyika mara ngapi? Enyi wachungaji, naye nisikilize na kunitazama kupitia chaneli yetu ya Nchi Mpya TV, Yesu wetu amegawanyika mara ngapi? Kwa nini mumekubali mikataba ya yule mnyama? Mumekubaliana na mikataba ya yule joka mpinga Kristo. Amewagawanya makundi makundi, mumewafanya watu wa Mungu wamwasi Mungu kwa njia zenu za tamaa. Kila anayeinuka anajenga kibanda, kila anayeinuka anajenga kibanda. Sikilizeni, ninawatangazia siku hii ya leo ya kwamba muda wenu wa kudanganya umeisha, kwa maana Mungu amekuja kwa msimu wa saba wa mabadiliko ya dunia nzima kuanzia 2023 mpaka 2030. Ni miaka 7 ambayo dunia yote imeingia katika mabadiliko makubwa na magumu sana, ambaye hamtaona mema yanakotokea, wala vitambi vyenu vitaporomoka na mili yenu itageuka mifupa, yani mtabaki kwenye mifupa mikavu. Hapa nitaenda kuelezea njaa ya miaka 3 inayokuja kwenye hicho kipengele, lakini kwa sasa ninaelezea upotofu wenu na uasi wenu kwenye Isaya 66 mstari wa 10. Hawa umbwa ni wachungaji. Yesu akasema siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa umbwa. Sasa nanyi mumegeuka namna hiyo, mumekuwa umbwa, umbwa wasiyebweka, watu waovu, wabaya, wakaidi, wapendaye fedha, wenye tamaa za maisha ya dunia, wenye kujinufaisha, wajane na wagane mkiwa mumewasahau, mkiwaaminisha watu watapokea mibaraka na upako. Huo upako mumeupataje? Kama mumewafundisha theolojia ya vyuoni, unaweza ukanionyesha Petro na Yohana waliposoma chuo, nguvu za Bwana zilitoka wapi? Uweza wa Bwana ulitoka wapi ndani ya Petro? Uweza wa Bwana ulitoka wapi ndani ya Yohana? Uweza wa Bwana ulitoka wapi ndani ya Stefano? Uweza wa Bwana ulitoka wapi ndani ya Paulo shujaa? Uweza wa Bwana ulitoka wapi ndani ya Bartolomai? Uweza wa Bwana ulitoka wapi, enyi wachungaji? Uweza wa Bwana unapatikana wapi? Mungu wa mbinguni amewakataa. Hamkujua ya kuwa theolojia, chuo cha Biblia, ni sera ya mpinga Kristo ili awapate wachungaji wa baadaye wa kuhubiri injili yake. Na sasa bado na sasa mnaihubiri, mumekuwa wakala na maagenti wa mpinga Kristo, wa yule mnyama kwa mifumo yake. Maana maandiko yanasema hakika Yesu alisema kweli kwenye Mathayo, yamkini hata wateule hawa wataokoka. Maana huyu mpinga Kristo Danieli anamtaja kama kondoo dume mwenye pembe mbili.
Pembe moja ikiakilisha dini na pembe ya pili ikiakilisha serikali. Lakini ninyi mtapataje kupona, enyi viongozi wa dini na madhehebu? Kwa kuwa mafunuo yamekoma kwenu, kwa kuwa mmemwacha Mungu wenu aliyewatuma kazi, mumegeuka na kuzigeukia njia za mpinga Kristo, njia za yule mnyama, njia za miungu mingine na kuisujudia. Mlijua nini wakati sheria ya Wamedi na Wajemi imetungwa? Ilikuwa inamtafuta nani? Je, haikumtafuta Danieli, mtu mmoja aliyemcha Mungu, ili asujudu mbele ya miungu, amsujudie mfalme ndani ya siku zote 30? Ile sheria iliwagharimu watu wote wa taifa hilo kusujudu kwa muda wowote tarumbeta inapopigwa, watu wote walikuwa wanasujudu, lakini ikimlenga mtu mmoja ambaye anaitwa Danieli, mtu mmoja. Sasa hamkujua ya kuwa haki sawa ya wanawake duniani ilikuwa inawalenga wanawake wamchayo Bwana, lakini ninyi mumeikubali na kuipokea sera ya mpinga Kristo. Hamkujua ya kuwa chuo cha Biblia ni sera ya mpinga Kristo ili awapate wachungaji wa baadaye wanayeihubiri injili mpya, lakini mumeipokea na kufundisha makanisani mwenu na kuwafundisha vijana wenu. Hamkujua ya kuwa uzazi wa mpango ni sera ya mpinga Kristo ili yaondoe uzao wa Waibrania, uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hamkujua umoja wa makanisa kuwa ni sera ya mpinga Kristo? Sasa ni nani atakayeokoka katikati yenu? Ni nani atakayeokoka katikati ya wachungaji walioko leo na manabii na mitume mnayejihuzurisha, mnayewadanganya watu kwa maandiko ya uongo na mafunuo mliojitungia ya kipepo? Hamkujua ya kuwa mpinga Kristo tayari yuko katikati yenu kwa mifumo yake na sera zake? Sasa mumezikubali na ninyi ni mawakala na ni maagent wa yule mnyama wa mpinga Kristo. Sikiliza, sharti kila mwanadamu amsujudu yule mnyama. Maana Danieli akaandika akasema, atakayekuwa na akili ndiye atakayezijua hizo nyakati. Sasa tayari mpinga Kristo yuko katikati yenu, anaiongoza na kuioperate dunia kwa mifumo yake yote, na mtayaona kuwa ni maendeleo ya dunia, mabadiliko, maendeleo ya afya, maendeleo ya shuleni, maendeleo kanisani kwenu, lakini tayari mnyama yuko katikati yenu, enyi wachungaji. Sikiliza, ni miaka 7 ya mabadiliko ya dunia nzima ambayo tumeyaingia tangu 2023 mpaka 2030. Mungu muumba mbingu na nchi, wakati wa Musa alikuwa ndani ya Musa akiongoza wana wake wa Israeli. Ndio maana akamwambia Musa, nitakufanya Mungu kwa Farao, nitakufanya Mungu mbele ya Farao. Alikuwa ndani ya Musa. Wakati wa Elia, Mungu alishuka ndani ya Elia akaweza kuwaua manabii wa uongo 400 akiwa peke yake. Hivi kwa fahamu zako unaweza ukafikiri kwamba watu 400 wote wasubirie kuuawa na mtu mmoja anayechinja mtu mmoja mmoja? Kama sio Mungu alikuwa ndani ya Elia. Sikiliza, wakati ulipowadia na utimilifu sawa na maandiko matakatifu kwenye Wagalatia 4 mstari wa 4, Mungu akamtuma mwanaye akazaliwa na mwanamke, akazaliwa chini ya sheria ili awapate wote waliyekuwa chini ya sheria, naye ni Yesu Kristo. Alipozaliwa, Mafarisayo wote waliyekuwa wameshika torati ya Musa wakamkataa. Ninarudi pale pale, wakamkataa kwa kutomjua na kumgundua.
Soma kitabu cha Yohana sura ya 8:31 uone maandiko yanasema nini na kuendelea mistari yote ile, utaona Yesu alichokizungumza pale akihojiana na Mafarisayo wakidai kwamba wao ni wana wa Ibrahimu, hawamjui yeye. Akawaambia, ninyi si wana wa Ibrahimu, ni wana wa Ibilisi, maana yeye alitenda dhambi tangu zamani na tamaa zake ndizo mpendazo kuzitenda. Alikuwa anazungumza nini? Alikuwa anawazungumzia wale wa mchae Bwana, wale ambaye wanaishika sheria, wanazishika amri kumi. Sasa leo mumeshika jina la Yesu Kristo, lakini hayumo ndani yenu, mumemkataa kwa matendo yenu, na neno linathibitika kwa leo. Sasa limethibitika ya kwamba hawa watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kila kijana anayezaliwa ndani ya kanisa ni mchungaji. Kila kijana anayezaliwa ndani ya kanisa anafunguliwa, anapelekwa chuo, anafunguliwa kanisa. Sikilizeni, hamtaona mema yanapotokea kama hamtageuka. Nimetangaza msimu mpya wa mabadiliko ya dunia nzima ya miaka 7, 2023 hadi 2030. Mungu muumba mbingu na nchi amemtawaza Mfalme Augustine Bilomo Tengwa, mwana wa pekee apendwaye sana. Kabla hajazaliwa alitakaswa, kabla hajabeba mimba, hajabebwa mimba na mama yake alijulikana na Mungu, na kabla hajatoka tumboni mwa mama yake akatakaswa ili awe rais wa mataifa yote duniani katika muhula huu wa saba wa ukamilifu wa Mungu, ayaongoze mataifa yote ya dunia kwa kumletea Yesu watu wake walioibiwa na kuchukuliwa na mnyama, waliopotea, wanayeishi kwenye dunia ya pili ya waliopotea. Hii dunia tunayoiishi, mnayoiona, mnaiishi enyi wanadamu wote mnayonisikiliza, ni dunia ya pili ya waasi, ya waliopotea. Waasi waliasi mbinguni malaika, lakini ninyi mmepotea, mnaishi kwenye dunia ya waliopotea, waliopotea dhambini, ambaye nimezungumza kule nyuma ya kuwa vile vyote Yesu alivyovikataa miliki na fahari ndivyo ambavyo mumevitaka na kuvitamani, mkamwambia shetani, kwa kuwa Yesu amevikataa hivi vitu vyote, tugeie sisi, tupe sisi, tupe hizi fahari zote tuzimiliki na kuzitawala. Halafu mnasema Yesu nakupenda, huu mali yangu. Sikiliza maandiko matakatifu yanasema nini kwenye Yohana 8:31 na 2 na 3 na 4 na 5 na kuendelea na 6 na 7 na 8 na 9 yanasema nini? Yanasema mahojiano ya Mafarisayo na Yesu akiwakataa kuwa si wana wa Ibrahimu. Na ninyi sikilizeni, si wana wa Yesu, maana mumemkataa kwa mfumo wenu wa ibada mlizojitungia, mumemkataa kwa mafundisho ya theolojia, mumemkataa kwa maneno yenu ya uongo, mumemkataa kwa maombi yenu ya uongo, mkiwaaminisha watu wafunge na kuomba, waombee majengo ya dunia hii. Yesu akasema, yatazameni haya majengo yote, halitasazwa hata jengo moja, halitasazwa jiwe juu ya jiwe, yote yatabomolewa. Maana yake anamaanisha miili yenu mtabomolewa ninyi nyote, mtakufa na kuangamia, na njaa inakuja ya miaka 3, ijapokuwa bado sijafika huko. Kwa hiyo ninawaambia haya ili mupate kujua ya kuwa maandiko yaliyoandikwa katika kitabu cha Danieli ya nyakati za mwisho, Bwana akamwambia yafunge, maana hayo ni kwa ajili ya nyakati za mwisho. Na maandiko yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo, Bwana akamwambia yafunge, maana haya ni ya nyakati za mwisho, yamefunuliwa sasa ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa, ili aifunulie dunia yote juu ya nyakati za mwisho za kurudi kwa Kristo. Na Bwana akamwambia, niletee watu wangu waliopotea, niletee kanisa langu ninalitaka. Sasa mikononi mwenu enyi wachungaji na maaskofu, mitume na manabii, mapadri, masista, mashehe, maustasi, maimamu, mikononi mwenu hakuna mtu wa Mungu, wala hakuna kanisa la Kristo mikononi mwenu, wala chini yenu hakuna kanisa la Kristo. Bwana amerudi kulitafuta. Ndio maana nimegusia kipengele pale cha Yesu. Sasa hivi amekuja ndani amekuja katika umbo la mwanadamu ndani ya mfalme Tengwa, Biromo Tengwa, ili mumdharau na kumkataa, ili msimpokee wala msimjue, ili hukumu iwe juu yenu, maana ghadhabu ya Mungu inakuja. Kipigo cha wachungaji na maaskofu ni kikubwa mno. Wazalimu, waovu, wasioamini, wenye tamaa za maisha ya dunia hii na fahari yake. Yohana akafunuliwa kwenye kitabu, kwenye waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15. Msiipende dunia na mambo yote yaliyomo duniani, maana kuipenda dunia ni kuwa adui na Mungu. Yesu alisema nini kwenye Mathayo? Alisema nini? Maandiko yanasemaje? Yanasema kwenye Mathayo sura ya 6, anasema msisumbukie maisha yenu, mutakula nini, mutakunywa nini, mutavaa nini. Angalieni ndege wa angani, hawalimi wala hawavuni, hawajiwekei ghalani, lakini Baba yenu wa mbinguni huwalisha na kuwavika. Je, ninyi si zaidi ya ndege wa angani? Baba yenu wa mbinguni hatazidi kuwatendea mema, kuwalisha na kuwavika na kuwanywesha. Unasema nini? Maandiko si yako wazi? Kwani unafikiri Yesu ni huyo mnayemwabudu, mnayemtajataja? Amesema msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, mtakunywa nini. Lakini ninyi mnawadanganya watu eti Paulo alisema asiyefanya kazi asile. Wewe unaijua kazi? Wewe unajua kazi Paulo aliyefunuliwa? Nionyeshe kazi ya Paulo ni ipi? Nionyeshe kazi ya Yesu ni ipi? Nionyeshe kazi ya Petro na Yohana ni ipi? Halafu utaniambia asiyefanya kazi asile. Yesu alisema nini? Kama maandiko ni haya mnayoyasoma kila siku, halafu mnawadanganya na kuwapotosha watu katika haya maandiko. Yesu alisema nini? Imetupasa kuifanya kazi maadamu ni mchana, maana usiku waja ambao watu wataweza kuifanya kazi. Yesu alikuwa anazungumzia kazi gani sasa? Kama Paulo amesema, amezungumzia hizo kazi mnazoziita kazi kwenye dunia ya waliopotea. Hivi kweli mnajua tunakoenda? Hivi enyi wanadamu mnajua tunakoenda? Mnajua tulikotoka na tulipo leo na tunakoenda ni wapi? Hivi mnajua kweli? Isaya akatabiri akasema, ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Yesu alipokuja wala hakuhangaika na Mafarisayo, aliwaacha kwenye Torati akaondoka zake baharini, akawachukua wakina Petro, wakina Yohana. Unasema nini wewe? Wewe unafikiri atahangaika na wewe uliyejawa na udhalimu, uliyejawa na theolojia, elimu ya wanadamu? Wewe unafikiri nguvu za Mungu zinapatikana kwa theolojia inayopatikana darasani? Wewe unazungumza nini? Wewe unafikiri uweza wa Bwana unapatikana kwa hayo? Ingekuwa hivyo, yule jamaa aliyetamani nguvu zilizokuwa ndani ya wakina Paulo na wakina Petro wangempatia tu. Salikuwa na hela, salikuwa amekuja nazo. Mkiwapiga, mkiwadhulumu watu hela zao, eti mnawafundisha chuo, mnawafundisha elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu inasomewa, elimu ya Mungu inatokana na elimu yaani nguvu za Mungu zinatokana na elimu ya dunia. Eti ni nguvu za Mungu, eti ni elimu ya Mungu. Sikiliza, Paulo akasema kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 4, kuna mambo mawili unayotakiwa kuyajua hivi ninavyozungumza. Kuna kumjua Mungu na kuna kujulikana na Mungu mwenyewe. Unaweza usielewe hiki ninachokizungumza, labda nifike huko, labda nikusomee, kwa sababu mimi niko nazungumza kwa sababu wakina Petro na wakina Yohana, wakina Paulo walipokuwa wakihubiri, wala hawakuwa na reference, hawakuwa na Biblia kama hii unayozunguka nayo kila siku. Walikuwa wana neno kwa uwezo wa Mungu. Petro aliyokuwa mwoga Nyakati za Yesu, kabla uweza wa Bwana haujamshukia, akawa mjasiri, akanena habari za Ibrahimu, Isaka na Yakobo mpaka kizazi cha Yesu, mpaka Yesu aliyesulubiwa msalabani kwa ujasiri. Alafu unaniambia unahubiri injili gani wewe? Acha kupotosha jamii, acha kupotosha watu wa Mungu. Hukumu yenu ni kubwa mno, hukumu yenu ni kubwa, itazidi zaidi, yani itakolezwa zaidi, itakolezewa maradufu kwa ajili yenu. Maandiko yanasema nini? Ule mstari wa 8 wa Galatia 4 mstari wa 8, maandiko yanasema, lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, muliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu, bali sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea manyonge yenye upungufu ambayo munataka kuyatumikia tena? Haya si maandiko matakatifu ambayo munayapita kila siku. Kuna kumjua Mungu, kuna kujulikana na Mungu. Ninyi mnamjua Mungu, lakini Mungu hajawajua wala hawatambui kuwa mupo duniani. Ndiyo maana wachungaji wote, maaskofu wote, wazee wa kanisa, mashemasi, wote ni wagonjwa wa sukari, puresha, TB, kasa, figo, moyo, mapafu, ugonjwa wa kila namna huko ndani yenu. Maana mumewacha Bwana aliyewaita, mumemdharau Bwana wa majeshi aliyemtuma mwanaye Yesu Kristo, ambaye yeye hana umbo wala hana uzuri hata tumtamani. Si maandiko yako wazi? Yeye hana umbo wala hana uzuri, lakini wewe unamtafuta kwenye uzuri kwamba ndipo alipo. Yesu, Yesu, Yesu aliyelazwa horini mwa ng'ombe, aliyezaliwa katika hori la ng'ombe, akadharauliwa na wanadamu, hana uzuri wala hana umbo hata tumtamani. Halafu wewe eti ndo Yesu unayemwabudu? Ndio maana mnaumwa, mumezidiwa na mapuresha na sukari kwa sababu mmemwacha Bwana. Maandiko si yako wazi kwenye Kumbukumbu la Torati, soma basi. Kwani niyamaliza haya maandiko yote kwa ajili yako? Soma Kumbukumbu la Torati 28 59 na 60 na 61 uone. Kwa kuwa hukuitii sauti ya Bwana na maagizo akuagizayo leo, nitakutia magonjwa ya Kimisri yote yatakujilia, na magonjwa ambayo hayakuandikwa kwenye Torati ya Musa nitakutia nayo mpaka ukwishe kuangamia. Ndani hamtakaa na nje hapakaliki, na ndani hapakaliki, na maji hamtapata, kama hamtayasikia haya ambayo nimeyanena pamoja nanyi, nimeyazungumza mbele zenu. Mioyo yenu imetiwa giza, mumepumbazika, mumekufa na kuoza na kuharibika. Ndiyo maana mumejawa na hofu ya mauti, munawaza kuombea uzima tu. Uzima, uzima uko wapi kama roho yote imekufa? Roho imekufa, halafu eti mnataka uzima wa nchi. Matokeo ya dhambi, yani matokeo ya dhambi ndio mnayaombea. Yani watu wamekufa rohoni, ni maiti. Mungu kila anapochungulia duniani anaona maiti, maiti zinazonuka. Halafu wachungaji muko kwenye taabu ya maombi na maombezi, tunaombea ugonjwa upone. Tokeni mapepo majini kabisa. Hivi mnajua kuwa Mungu analia? Hivi mnajua kuwa Yesu analia machozi mengi kwa ajili yenu? Mnahangaika na mapepo na majini, mnahangaika na magonjwa yaliyosababishwa na dhambi. Yaani badala ya kushughulikia chanzo cha magonjwa, mnashughulikia magonjwa yanayoonekana.
Kwa kuwa mumeyaona, ili mjipatie fahari, ili mjipatie fedha, ili mjipatie mali. Je, uponyaji wa Bwana wa Mungu wapatikana kwa kutoa fedha, kwa sheria, kwa maelekezo na amri nyingi na maelekezo mengi na sheria nyingi? Hivi ndivyo Yesu alivyowatuma kweli nyinyi wachungaji na maaskofu? Hivi ninyi mlituma hayo? Angalia kinacholeta ghadhabu ya Mungu duniani kote ni ushoga na ulawiti na usagaji. Hivi nafikiri albino wangekuwa wanauawa kila siku, wanawake wangekuwa wanakatwa sehemu zao za siri na wanaume wanakatwa sehemu za siri, kama wachungaji mungekuwepo. Sikiliza, sharti dunia yote imeingia katika mabadiliko ya miaka 7, na dunia yote itapokea habari njema kutoka kinywani mwa Mfalme Tengwa, na dunia yote sharti isikie kutoka kwa Mfalme Tengwa. Si kwamba tutawafukuza, si kwamba tutayaunguza majengo yenu, lakini tambueni ya kuwa Mungu hayupo kwenu tena, hayupo. Soma Isaya 58 uone maandiko yanasema nini. Hiyo ndiyo saumu niliyowaagiza mfunge. Hayo ndiyo maombi Mungu aliyowaagiza muombe. Tokeni, tokeni huko, rudini kwa toba, rudini kwa toba, ili mupate rehema, ili muingie ndani ya sanduku la agano, ili muingie ndani ya safina hii. La si hivyo mtakufa na kuangamia, wala hamtaona mema yanakotokea, yani mtaomba kila siku, mtafunga na kuomba, lakini Mungu hatawasikia, wala hata sasa hawasikii. Mambo yote yamewekwa mikononi mwa Mfalme Tengwa, na yeyote atakayeyasikia maagizo haya akajiziri pamoja nasi, akatufuatilia kwenye chaneli ya Tengwa TV, akatufuatilia kwenye chaneli ya Nchi Mpya TV, akatupigia kwenye namba ya simu ya 0684 37 73 22, ataokoka pamoja nasi. Ukitufuatilia mahali hapo utapata maelekezo, utaungana na sisi. Safina wala haihitaji watu wengi. Nisikilize, Mungu hatishiwi na wingi wa wanadamu, wala hatishiwi na uzuri ulionao, wala hatishiwi na maarifa ulionayo, wala hatishiwi na cheo chako, wala hatishiwi na vyote na hivyo ulivyo navyo navyojidaia, mifugo na mashamba na majumba. Hatishiwi na gari uliyoinunua juzi. Yeye anasema kwenye Isaya 66, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. 66 mstari wa kwanza, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mwenye moyo uliopondeka, atetemekaye alisikiapo neno langu. Huyo ndiye atakayeangaliwa na Bwana, huyo ndiye atakayeangaliwa na Bwana na kuokolewa na Bwana. Naam, nimeyaachilia haya kwako ili ujue ya kuwa tuko katika msimu mgumu sana ambao Danieli alionyeshwa na Bwana wakati na nyakati na nusu wakati. Sasa hizi nyakati hazijawahigi kutokea duniani. Yesu akasema itakuwepo ziki kubwa ambayo haijawahigi kutokea tangu ulimwengu uwepo. Sasa wachungaji, mlivyojikinai na kumdharau Mungu, mnanilazimisha kama vile mlinipa kazi eti tangaza habari ya njaa ya neno la Mungu. Kwani hujaona kuwa njaa ya neno la Mungu hata sasa ipo? Unafikiri watu wangekuwa wamerundikana kwa manabii na mitume wa uongo wa mafuta na chumvi na udongo na vitambaa, na wakati wachungaji mupo? Kwa sababu wote mmepotoka na kumwasi Mungu. Ndio maana watu wa Mungu wametabika, wamekosa malisho. Mnaenenda katika njia zenu na mipango yenu mliojiwekea ninyi wenyewe na katiba ya majengo yenu. Paulo alisema nini katika Wakorintho wa kwanza 3:16? Hivi hamkujua ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu takatifu na Roho wa Bwana anakaa ndani yenu? Mtu akiliharibu hekalu la Mungu, na Mungu naye atamharibu mtu huyo. Wewe ulizalia hilo hekalu ni nani? Hilo hekalu ni nini? Mbona mmemwasi Mungu na kupotoka? Hekalu la Mungu ni wewe, jengo la Mungu ni wewe. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Tazama ni mlangoni nabisha hodi, na mtu yoyote anayesikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Yesu akiingia ndani yako utakuwa kiumbe kipya. Wakorintho wa pili 5:17 amesema nini? Amesema Tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wewe unafikiri ni kuwa mapya tu kuvaa kora? Ni fikira na mawazo kubadilika. Shetani wako ni hizo fikira na mawazo. Kila siku mnamkemea shetani, yuko wapi? Na wakati yuko ndani yako, hizo fikira zako na mawazo yako ndio shetani wako anayekuongoza kwenda kwenye jengo, anayekuongoza kuwatabisha watu wa Mungu ili ujipatie fahari ya dunia. Yesu alisema kwenye Luka 14:33, kadhalika mtu asiyeacha vyote na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Sasa watu umewafanya watumwa na washirika wako, watakuwa wanafunzi lini? Watakuwa wanafunzi wa Yesu saa ngapi? Lini? Umewadanganyisha maombezi na maombi yaliyopotoka na mafundisho ya theolojia. Watakuwa wanafunzi wa Yesu lini? Saa ngapi? Umejifanya kuhani wao. Nimalize nikisema ya kwamba Mungu aliye mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, aliyeziumba mbingu na nchi, ameunyosha mkono wake ndani ya Tanzania kwa wale wote watakayeungana na sisi na kuyasikia haya yote niliyoyanena na kuyazungumza pamoja nanyi masikioni mwenu, basi Mungu wa mbinguni atamsaidia, atamupa rehema, atamrehemu, lakini pia tutamupa maelekezo ya kujiwekea chakula. Nikiwa nimezungumza haya mbele yenu, na Mungu wa mbinguni apate kuwabarikia kuanzia sasa, ili akili zenu na fahamu zenu zibadilike, zipokee upya, upya wa kiroho, upya wa kimungu, upya wa kiungu ukazaliwe ndani yenu. Maana wote waliyempokea amewapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliyezaliwa si kwa damu, si kwa mapenzi ya binadamu wala kwa mapenzi ya mwili, bali kwa Mungu. Maana yake kuzaliwa upya ni kukubali kuishi kama upepo, kama kukubali kuishi katika roho. Halafu mmedanganya watu wakibatizwa ndio wamezaliwa mara ya pili. Basi ikiwa mmeyasikia, nifuatilie kwenye namba ya simu ya 0684 37 73 22. Tuko YouTube, tuko live YouTube channel ya Tengwa TV na channel ya Nchi Mpya TV. Tunapatikana katika hizo channel mbili. Unaweza ukaendelea kutufuatilia ili usije ukapotea na kuangamia pamoja na wasiyeamini. Maana dhambi ya wana wa Israeli ilikuwa ni moja tu ya kutoamini, na ninyi mtajishangaa mnaangamia kwa kutoamini kwenu, kwamba Mungu mbona hajasema na sisi, mbona hajaleta mafunuo kwa maaskofu wetu na wachungaji wetu na manabii wetu. Kwa hiyo basi, Mungu wa mbinguni awasaidie na kuwabariki. Shalom, shalom, shalom.